Hakuna aliye mkubwa zaidi ya. Kwa hiyo kama angelikuwa mtu anayefanya mambo ya dini ni mtukufu, Mtume angesema sharifu nasi, sharifu mtukufu wa watu, ili tujifunze hapa atakuwepo mtukufu zaidi ya yeye. Lakini aliposema Sufyanu Athauri ashrafu nasi, maana yake aliye zaidi ya hapo hautampata aliyemzidia huyu. Anasema ni yule aliyesimama kati ya Mungu na kati ya waja wake. Yaani huyu ni Mungu, hawa ni watu, alafu yeye amesimama katikati. Imeeleweka vizuri? Kwa sababu leo ujumbe wa Mungu umepitia kwa mtume, mtume ameondoka, waalimu, yaani kitabu Jamali ndio wanaufikisha kwetu, na watu leo wakitaka kumwabudu Mungu ili wamfikie Mungu hawaendi moja kwa moja, lazima wapitie kwa Jamali. Imeeleweka vizuri? Kwa hiyo Mungu ujumbe wake unapitia kwa Jamali, unafikia watu, na watu nao hawezi kumwabudu Allah mpaka wapitie kwa Jamali na walimu wenzake. Hasa mtu wa namna hiyo ndio unaambiwa ni ashrafu nasi, huyo ni mtukufu kuwazidi watu wote. Ndio maana akasema wahumul anbiya wale ulama, ni mitume lakini na walimu pia. Imeeleweka vizuri? Sasa unaweza ukashangaa mwalimu anafanya kazi kubwa, lakini mwalimu ndio wa kudharauliwa kuliko chochote. Mimi nawaambia siku zote, kuna watu wanaweza wakakaa msikitini wanajadili, jamani, ukienda pale chooni yale malapa yamekwisha, yale malapa yamefungwa fungwa na kamba, tununue malapa mengi. Yaani tusitoke hapa kwenye swala mpaka tununue malapa. Waniwea radhi kina mzee Isa hapa, mzee wa nafsi. Watu wanaweza wakasema hatuondoki hapa mpaka tupate hela ya mtu anayesafisha, lakini hautaona hata siku moja watu wanafikia wanasema hatuondoki hapa mpaka mwalimu ameondoka na chochote aende nyumbani. Yaani mwalimu asiondoke nyumbani, yaani mwalimu asiondoke hivi hivi. Mwalimu akilala na njaa watu wanaona sawa tu. Ndio maana mwalimu mmoja anasema mpaka unaweza ukashangaa leo kuna ukiniondoa mimi lakini na mwingine, kuna mtu mke anasema, yaani anasema najuta kuolewa na nani? Na ustazi. Kwa sababu ustazi akienda kusomesha anakuja amebeba zaidi, amebeba. Lakini ibada ya kumswalia mtume ilivyokuwa kubwa, Mungu yeye ndo akajianza inna Allaha, inna la. Na mwenyewe mnajua ikija inna ni vipi? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Unaona bwana, ala nabi ndio wanamtakia rehema nani? Mtume. Mungu naye anashiriki kwenye mtume ya, kwa utukufu wake ule. Lakini kutokana na utukufu wa mwalimu, Mungu mwenyewe anaingilia pia kwenye ibada, anamtakia rehema mwalimu. Hadithi inasema inna Allaha wa malaikatahu, Mungu na malaika, lakini hata namlata fi hujuriha, hata sisimizi wakiwa kwenye mashimo, wa hata nini, wa hata alhuta, na hata samaki fil bahari wakiwa wapi? Wote wale Mungu na nini, kila kitu hichi, la yusalluna ala muallimin nasi alkhair, wanamtakia rehema anayewafundisha watu nini? Khair. Kwa ni kitu, ni mwalimu, ni mwalimu. Na tukimpiga vita mwalimu popote pale tunapiga dini. Inna hadha lililma dinun, hii elimu ni dini. Tukiwa tunapiga vita mwalimu tunaipiga dini vita. Imeweka vizuri. Unajua kuna mahali mimi niwe radhi wazee, kuna mahali nilikuwa kuna mzee mmoja alikuwa mahali anasema, kwa nini mwalimu ndo anaheshimiwa? Mzee Isa, mzee wa nafsi. Kwa nini mwalimu anaheshimiwa? Nikamwambia hivi, mwalimu huwa hafananishwi na mtu yeyote. Mwalimu hawezi kufananishwa na mtu yeyote.